Tungependa pia kupata sasa historia yako fupi tangu sasa ulipoanza kuzaliwa, ulipozaliwa ile siku, unajua kuna maisha ya utoto pale yaliendelea, ukaenda shule, shule ya msingi na nini, mpaka sasa hivi hapo umefika hapa, elimu nzima ulivyopitia na pia mambo ya familia, tunajua una familia. Kwa hiyo tupitishe kidogo ili tuweze kufahamu.
Sawa. Nilianza elimu ya msingi mwaka 1980 shule ya msingi Nyakato hadi mwaka 1986. Baada ya hapo nilijiunga na chuo cha ufundi NVTC Mara kwa mwaka mmoja, kwa maana ya mwaka wa 87. Mwaka wa 88 nilipata kufanya kazi katika kiwanda cha nguo Musoma kama textile designer, kwa sababu nilikuwa na kipaji cha uchoraji. Na baada ya hapo nilifanya kazi kama kwa mwaka mmoja hivi na nusu, nikaacha. Mwaka 90 nikaenda Morogoro, nikakaa kidogo, baadaye nikajiunga tena na masomo ya sekondari kwa kujisomesha mwenyewe mpaka mwaka 93 nikarejea tena Morogoro. Hapo nikaendelea sasa na mambo ya muziki kidogo na mambo ya kazi, nikafanya kazi katika kiwanda cha nguo Morogoro, Polyester Textile, mpaka mwaka 95 nikawa nimeacha kazi.
Kwa hiyo pia wewe kumbe kwenye mambo ya ushonaji upo vizuri.
Sio ushonaji, uchoraji.
Uchoraji.
Mimi ni designer. Yaani ukinipeleka leo kiwandani wanataka kudesign kanga, sijui vitenge na mambo kama ya textile, niko vizuri.
Okay.
Japo tofauti nayoiona wakati ule kwa tunatumia zaidi tunasema freehand drawing, lakini sasa hivi unaona imekuwa michoro mingi inakuwa ni computerized. Yeah.
Okay, safi kabisa. Umetuambia kuhusu hiyo shule na nini na nini. Ilikuwaje mpaka ukaamua sasa ukaacha kazi? Maana unasema uliacha kazi.
Niliacha kazi Morogoro, kwanza nilitaka kubadilisha mazingira, na wakati huo hali ya kiwanda nishaona kama yani ni ilikuwa inaelekea production inashuka, wafanyakazi wanaanza kupunguzwa, maslahi yanaanza kupunguzwa, badala ya kulipwa kwa mwezi mnaanza kulipwa sasa sijui katikati ya mwezi mnalipwa nusu mshahara. Nikaona hii nisisubiri mpaka punda afe, bora tu nitafute alternative ya kuanza maisha mengine. Kwa hiyo zikawa zimetoka nafasi jeshini. Nakumbuka mwaka ule wa 96 nikawa nimeamua kwenda kujiunga na jeshi, lakini makusudio yangu makubwa kujiunga na jeshi, nilitamani kujiunga katika brass band ya jeshi kwa sababu tayari nilikuwa na idea ya muziki kwa wakati ule.